Kengo wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Leo nimeongoza msafara wa kamati kuja kukagua hasa eneo ambalo lilipata maafa ambalo ni jengo la Kariakoo lililoporomoka ambalo liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Lakini pia tumekagua ujenzi na maendeleo ya ujenzi wa mradi wa soko la Kariakoo ili kuweza kuona ni namna gani jengo hilo sasa hatua ilipofikiwa. Lakini madhumuni makubwa ilikuwa ni kwamba mwaka huu serikali ilileta marekebisho ya sheria ambayo mojawapo katika hiyo sheria namba 4 ya miscellaneous ya mwaka 2024 kulikuwa na mabadiliko ya sheria ambazo zinahusu shirika la soko la Kariakoo, ambazo sheria hizo zilitaka kuboresha na kuweza kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba shirika hilo linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini linafanya kazi kwa ajili ya kuongeza maduhuli, lakini pia na kuweza kutanua wigo wa majukumu ya shirika hilo. Kwa hiyo, waheshimiwa wajumbe wa kamati yetu, tumekuja kukagua maeneo hayo mawili na msingi mzima ilikuwa ni kujiridhisha kuona sasa ni hatua zipi zimefikiwa. Katika ukaguzi huo tumeona kwanza jengo la Kariakoo liko almost asilimia 98 ambayo ni kazi nzuri ambayo tunaona imetumia karibu bilioni 29.2. Ni fedha nyingi, lakini ni matakwa mema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapenda wananchi wake. Na sisi kama kamati basi, kwa kuwa mambo mazuri yamefanyika, tukashauri vitu vichache vya kuboresha katika maeneo. Kwanza tunatamani kuwe na usawa kwa wale wanufaika wote, haki itendeke, wananchi wote ambao walikuwepo awali waweze kupata nafasi tena, lakini na wale wapya basi utaratibu huru na haki uweze kutendeka, waweze kupata hizo nafasi. Lakini tukasema katika maeneo hayo basi kuna baadhi ya huduma, zipo huduma, lakini huduma nyingine za msingi ziongezewe. Mathalan tumeona tukashauri kwamba kwa kijiji kile idadi ya watu tunatamani kama tungeona pale kinawekwa huduma za afya ambapo wananchi wa pale sasa wawe na sehemu yao ya kupata huduma mle ndani ya jengo, kwa sababu ni jengo kubwa ambalo linabeba watu wengi. Lakini tumeona katika eneo hilo basi waweke maeneo ya msingi, akina mama wanakuja pale wanafanya biashara, waongezee basi angalau sehemu ya huduma za kunyonyesha watoto, lakini na vyumba maalum kwa ajili ya huduma za mama zetu kama mnavyojua, ili waweze kupata huduma hizo kiurahisi. Lakini sio hiyo tu, kwa sababu hii biashara ni wazazi, wakati mwingine wanakuja na watoto wadogo ambao wako katika umri wa chekechea na kwenda shule, basi ingewekwa sehemu ambayo hata kama ni mwekezaji kutoka nje, lakini eneo litengwe basi ili kuweze kupata huduma za msingi za mtoto wakati akiwa na mzazi wake akifanya biashara. Kwa hiyo hayo yakizingatiwa, tunaamini kwamba soko letu litakuwa na tija kubwa na uwekezaji mkubwa na thamani ya fedha itaweza kuonekana. Lakini upande wa sera, bunge na uratibu kwenye eneo la jengo ambalo lilichukua maisha ya wenzetu na mali, tuendelee kuipongeza serikali kwa hatua ilizozichukua. Kwa kweli ilikuwa ni hatua madhubuti, lakini tunaombea na wenzetu ambao wametangulia mbele yake wapumzike kwa amani. Lakini pia tunasubiri kwa hamu ile ripoti ya timu maalum ya Mheshimiwa Rais aliyeunda kuangalia utaratibu na tathmini za ujenzi wa majengo hasa pale Kariakoo. Naamini ikishatoka kwa Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo mahususi kwa wasaidizi wake kuhakikisha kwamba sasa utaratibu maalum unafanyika ili kuweza kujikinga na madhara haya kwa siku za mbeleni.